Kijiwedha leo kinazugazuga kidogo. Kijiwedha leo kinazugazuga kidogo. Watu ni wengi huko ufuoni wamejaa, alafu wengi ni watu weusi. Tunangoja picha Instagram. Tunangoja picha Instagram. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Sasa hivi tunaongea tukivuta hewa safi kidogo. Sasa hivi tunaongea tukivuta hewa safi kidogo. Kwa sababu tumejua ni kina nani wanaotatiza taifa letu. Tumejua ni kina nani wanaotatiza taifa letu. Na pia hatuna haja ya kuwaogopa kwa sababu kama wao wanaweza kufanya mambo ya kutisha ndani ya nchi na hawana wasiwasi wowote. Kikubwa tunataka tuwashike vizuri, tuwajue ni kina nani, kwa sababu walikuwa wanafanya wazazi wanalia machozi ya mamba. Walikuwa wanafanya wazazi tunalia machozi ya mamba. Kijana wangu ameuliwa na serikali. Kuna watu wanajua kutengeneza drama. Kuna siku moja alikuwa nimekaa na Msudani mmoja, tukawa tunaongea kuhusu mambo ya hii dunia na vituko vyake. Akaniambia, usione kila kitu kinachofanya kimetengenezwa. Mtu anatengeneza matako, mtu anatengeneza makalio, mtu anatengeneza uume, mtu anatengeneza uke, alafu bado haridhiki, anataka aonekane. Sasa hivi ndio naamini kuna watu wanaweza wakatengeneza kitu mpaka kikakuweka roho juu juu. Wazazi walikuwa wanalia machozi ya mamba, machozi ya mamba. Watoto wetu, vijana wetu wanauliwa na serikali. Unaongea maneno ambayo hata ukipelekwa kule huna ushahidi. Like the same way walivyokuwa wakifanya wazazi walie machozi ya mamba, walilie taifa la Saudi Arabia kuwa linaua watoto wao. Sasa mimi nikaja nikashangaa. Nikaingia katika ile mijadala nikawauliza, mko sure Waarabu ndio wanaua wa Kenya? Kwa sababu umeposti Mkenya ameuliwa na Mwarabu. Hizi habari umezitoa wapi? Ulikuwa wapi huyu mtu akiuliwa? Unapotaka kutafuta ushahidi wanapotea. Wanapotea. Like the same story. Gen Z wakaandika barua. Unajua kuna vitu ambavyo mimi havijakaa kichwani mwangu. Huyu Gen Z ni nani aliyepata nguvu za kuandika barua katika nchi ya Uholanzi, kuishawishi nchi ya Holanzi, kuiambia ni Gen Z huyu huyu mmoja tunayemjua 16 years wanaokufa ovyo na pombe, ama kuna mtu behind the camera? Akaandika barua, oh, usije Kenya. Akamwelezea yule mfalme, usije Kenya. Kenya, rais wa Kenya anaua vijana. Rais wa Kenya anaua vijana. Hizi habari yeye amezitoa wapi? Hizi habari yeye anazitoa wapi? Another story. Yaani nataka kuambia, nilisema, okay, sijasema, nilikuwa nimesema na roho yangu kwamba I want to show people fake Kenyans and the reality of Kenyans. Kuna fake Kenyans ambao wanatengeneza mambo yaonekane kama ambaye Mkenya ni mtu wa kimaajabu ajabu, waonekane kama ambaye Kenya ni taifa la kiajabu ajabu, rais wa Kenya ni rais wa kiajabu ajabu. Halafu anashindwa kucheza karata zake vizuri. Anashindwa kucheza karata zake vizuri. Another story. Wakaambia marehemu, wacha nimuite marehemu, Mkufi. Wakamwambia Mkufi alipokuja Kenya kuzuru makanisa mwaka wa miaka 10 iliyopita tuseme. Wakamwambia, oh, huku Kenya rais anaongoza na ufisadi. Hizi habari mumezitoa wapi? Hizi habari mumezitoa wapi? Kwa sababu sasa hivi inafaa muende mkamuombe papa wenu msamaha kabla hajazikwa akaenda na dhambi zenu mbinguni.
Yes, kwa sababu kumbe mtu anatoa habari anazozijua vizuri. Ni makanisa mangapi sasa hivi yamepatikana na maskendal? Kuna pasta amefungwa, kuna kiongozi wa dini amefungwa? Hakuna. Ni kwa sababu gani? Wanatoa hongo. Ndio maana habari za hongo wakawa wanazijua vizuri. Hizi habari mnazitoa wapi? Hizi habari mnazolala na kuamka na kuelezea watu mnazitoa wapi? Another story. Tunaenda story after story. Pasta wa Mombasa akaamka tu asubuhi moja akaanza kusema, rais wa Kenya anakopa kopa sana, anakopa kopa sana. Hizi habari umezitoa wapi? Rais wa Kenya anakopa kopa sana. President ana njaa, president ana shida, president, kwa sababu haya maneno nikiwa na 11 years yaliambiwa President Moi amekopa, wakapiga na mpaka mahesabu kwamba mimi nilikuwa mdogo kipindi hicho, kwamba hilo deni tutalipa mpaka waje walipe watoto wetu. Kutoka hiyo miaka mpaka sasa hivi tena hii misemo bado inaendelea. Sijasimamishwa mahali nikaambiwa lete passport, lete kitambulisho yako kwa sababu Kenya inadaiwa. Kama yapo na ni mambo ya serikali, yanaenda kiserikali, wanajua watakavyoyaanza na watakavyoyamaliza. Utakaposimama na kuwaelezea watu, hizi habari wewe umezitoa wapi? Hizi habari wewe umezitoa wapi? Another story. Tunaenda story after story. Viongozi wa kidini wakasimama, wakasema, Wakenya dumisheni amani. Hizi habari mumezitoa wapi? Hizi habari mumezitoa wapi? Kwa sababu ukisikia mtu anaongea kitu, anajiongelelea, anaongea anakijua. Watu 50 sasa hivi wamepatikana ndani ya kanisa wakiwa wagonjwa na hawataki kuenda hospitali. Ni nini kinachowafanya wasitake kuenda hospitali? Na ni kwa nini wagonjwa wanakaa kanisani badala ya hospitali? Nyinyi ndio huwa mko mbioni kupigania haki za binadamu. Nyinyi ndio huwa mko mbioni kupeleka habari huku na kule, kuambia, kuchafua jina la taifa letu, kuambia mataifa mengine vile hali ilivyo mbaya nchini Kenya. Kumbe ubaya wenyewe munaujua. Kumbe ule ubaya wenyewe munaujua, mumeutengeneza kimakusudi ili muwe na ile evidence kamili. Hizi habari huwaga munazitoa wapi? Na mambo yanayotengenezwa nchini Kenya kutatiza akili za Wakenya ni mengi. Nimeona mama sasa hivi amejitokeza, anasema yeye amepigwa na maofisa wa polisi. Kitu kilichofanya apigwe na maofisa wa polisi mpaka sasa hivi hakijulikani. Hizi habari huyu mama amezitoa wapi? Hizi habari huyu mama, yani imekuja watatize ule uchunguzi wa watu wa figo. Nilikuwa tunaongelelea mambo ya figo, sijayamalizia kwa sababu tunaongelelea upande mmoja wa story. Tunaongelelea wanaotoa figo, hatujapata wale wanaotolewa figo. Nataka niwaambie hivi, nyinyi ambao mmetolewa figo, kwa sababu sasa hivi wengi wenu hali yenu ipo katika hali ya wasiwasi, munatishiwa maisha. Jamani, Kenya inatisha. Kenya inatisha. Na wanaofanya Kenya itishe sio watu wengi, ni watu wachache tena wanaoshirikiana na watu wa mataifa ya nje. Kwa sababu skandali ya figo ikigunduliwa mahali, daktari anakimbilia Sudani, daktari anakimbilia Ethiopia, daktari anakimbilia Vietnam, daktari anakimbilia US. Kuna vitu bado vimefinikika, havijatatulika. Na havijatatulika kwa sababu hawa walanguzi wanaendelea kutatiza communication, wanaendelea kutatiza. Nataka kuambia Wakenya hivi, wale ambao wameathirika ama mtu mwenyewe ajitolee, wenye mmetoka katika haya maeneo mnajijua, mujitolee mkaangalie figo zenu na muje mtudai. Njooni mtudai sisi, kwa sababu sisi ndio tumewafelisha. Sisi ndio ambao tumekosa kutoa zile habari, tumekosa kusimamia haki zenu. Muje mutudai sisi, mudai taifa na